Ukapate kuishughulikia. Yesu wa neema, walio njiani na vile vile tayari hao wako hapa, anga yao ninaitakaza, naomba kibali chako ikaweze kuwashukie. Isiye yote Baba atakaotoka bure vile ambavyo ameingia, bali watakapotoka wache wakatoke na ushuhuda, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Somebody say amen. Pati Yesu sadaka makofi mazuri. You can have a seat. May the Lord bless you. Bwana akubariki. Karibuni sana wale watazamaji wetu wa Rafa TV na vile vile wale ambako katika Facebook, wote tunawakaribisha katika ibada ya healing and deliverance. Ibada ya leo kusudi wake ni mtu aone mkono wa Mungu. Somebody say amen. Na kama kuhani wetu vile anavyosema, ibada hii inakuanga ni ibada ya watu wagonjwa. Kuna ugonjwa wa mwili na kuna ugonjwa wa roho. Kuna mtu wa kwanza ako hapa, yeye amegonjeka roho. Mwili anatembea ako sawa, anatazamika kwa watu kama ako sawa, ako vyema, lakini katika spirit amekamatwa. Jina la Yesu inuliwe. Anajiuliza kwa roho, nitatoka hapa lini? Anajaribu kuangalia nilijiingizaje kwa hii mateso ambayo ninateseka. Anajaribu kuangalia ni nini nilifanya ambao haijatukuza Mungu, angalau Mungu anionekanie. Sasa anajiuliza hii hali ninayopitia mpaka lini? Jina la Yesu inuliwe. Anajiuliza hii hali nimeingia. Maandiko inasema mwanamke aliyetokewa na damu alikuwa anahangaika kwa miaka 12 akijaribu kujiuliza, hii hali niko nayo ni hadi lini mimi nitatoka ndani? Jina la Yesu inuliwe. Na wapendwa Mungu, acha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama kugonjeka ugonjwa. Unajaribu kutafuta dawa, unashindwa ni dawa gani nitakaye meza mimi nipone. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Ni vibaya sana. Maana unajaribu kwenda kwa daktari huu, anakuambia hii. Unajaribu kwenda Kenyatta, anakuambia hii. Unajaribu kwenda kwa wahubiri, anakuambia hii. Maana hujui ni nini huwa inakula maisha yako. Maana chanzo, mtu anapojua chanzo ya kile kitu inamsumbua, hata kutoka ni rahisi. Hello somebody. Hata kutoka kwa hiyo mateso ambayo unaotesekea, mapito ambayo unapitia, kutoka ni rahisi. Jina la Yesu inuliwe. Sasa huyu mwanamke akaishi katika hali, yeye anahangaika huku na huku, anajaribu aenda kwa waganga, hakuna solution. Anajaribu kwa wale wasoma mkono, hakuna solution. Akajaribu watu wanawamshauri, hakuna solution. Kuna mtu ambao siku ya leo ako hapa anatafuta solution, lakini anashindwa kwamba ni wapi ambao nitapata kiini ya hii kitu ambao kinaokula maisha yangu. Jina la Yesu inuliwe. Praise the Lord.
Amen.
Ninapoongea habari ya hii kutafuta kile na kusumbua ama kinachokukula na kukosa kujua ni nini ambao inakusababisha hii kitu, ni nini nilifanya ikafanya hii kitu ikaingia, ni nani nilikosea ikafanya kwamba mimi niishi katika hii maisha ambao naona wengine wanafaulu na mimi siwezi faulu. Siku moja nilitoka nikaenda maombi, na nilipotoka nikaenda maombi, nilienda Katoloni. Na nilipokuwa ninaenda ni kuongea habari ya kutafuta kile kinachokukula. Nilitamani kujua sana ni nini ambayo inanikula. Sasa nikashauriwa na mhubiri mmoja akaniambia twende maombi tu, twende tuombe. Sasa nikajikaza kabisa ndani ya moyo wangu nikasema kwamba basi nitaenda hiyo maombi nikijua kwamba nikitoka huko mimi najua nitakuwa nimepona shida yangu. Nikaingia pale, nikaingia kwa maombi. Nikaomba, nikaomba mchana, nilikuwa nimeingia masubuhi, nikaomba. Wakati ambao nilipoomba, wakati nilipokuwa usiku nikaomba mchana, nikaomba usiku. Wakati nilipoenda kulala usiku, badala hata ningepata ndoto ya kunitia moyo, nilipata ndoto ya kunivunja moyo.
Jina la Yesu inuliwe. Sasa kuna watu hapa, kabla niingie kwa ujumbe, kuna watu wako hapa, hata akienda kanisani, badala apate kitu cha kumtia moyo, huwa anakutana na kitu ya kumvunja moyo. Praise the Lord. Kuna deliverance ambayo tuliona hapo, wale wasichana ambao walifanyiwa deliverance. Na hiyo deliverance ilinigusa sana, ya kwamba ni mtoto wa pastor lakini wanageuza ibada ya mama yao. Sasa pastor ataenda kwa madhabahu anaomba, Bwana kuja, Bwana tenda, Bwana onekana, lakini Mungu hawezi kuja. Kumbe obstacle iko tu hapa na yeye ajui. Ni nini kinachokukula wewe? Sasa pastor ajui kile kinamkula, iko na yeye hapo. Na wengine tuko hapa leo na tumekuja kwa hili, kile inakukula iko mbali, iko tu na wewe hapo. Jina la Yesu inuliwe. Kile kinakuhangaisha iko tu hapo tu. Kile kinakuletea tatizo iko tu hapo tu. Kwa hivyo I wish you this day, leo, na kutakia mema kwa neema ya Nabii Apostle Wanda, ya kwamba leo tu vile tuko kwa ibada hii, tusitoke bila kujua kile kinachokukula wewe. Pale hiyo sadaka makofi mazuri kama unaamini. Ujumbe langu la mchana wa leo inaongea kuchukua kabla haijachukuliwa. Take it before they take it. Kuchukua kabla hawajachukua. Jina la Yesu inuliwe. Kile mimi Reverend Mark nataka kuchukua, sio wewe unataka kuchukua. Na kila mtu ambaye ako hapa huchukua kulingana na maandalio aliyoandalia kwa kila anataka. Jina la Yesu inuliwe. Kuchukua kabla haijachukuliwa kwako. Ni nini ambao mchana wa leo unataka? Na maana siku zote tunapoenda kwa Mungu, tukubaliane hivi wapendwa. Jina la Yesu inuliwe. Tukubaliane mchana wa leo. Siku zote tunapoenda kwa Mungu, na mimi napoenda kwa Mungu na wewe unaenda kwa Mungu, hatuendangi na aim moja, kila moja ako na aim yake. Si ni kweli jameni? Kila moja ako na kusudio yake, tamanio yake, kwa roho yake. Leo hii ninapokuja, nimekuja kwa Baba, kuna kitu ambao iko ndani yangu, kuna tamanio ambayo iko kwangu. Na wewe ambao umekuja hapa, na mimi kuna matamanio ambayo iko ndani yako. Jina la Yesu inuliwe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mimi na wewe tunaweza chukua kile ambao wanataka kuchukua. Praise the Lord. Pale Yesu sadaka makofi mazuri. The book of 1 King 3 verse 17. The First King 3 verse 9 verse 17. Nataka tusome hii maandiko ili tuweze kuelewa. Mtu lazima ajue ni nini anataka. Biblia inasema hivi, msomaji wangu.
Wafalme wa Kwanza 3:17. Na mwanamke mmoja akasema,
Na mwanamke mmoja akasema, "He bwana wangu,
"He bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa nyumba moja,
huyu na mwanamke tunakaa kwa nyumba moja,
nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Na mimi nikazaa tulipokuwa pamoja naye.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu,
Lakini siku ya tatu nilipokwisha kuzaa,
ikawa mwanamke huyu naye akazaa,
ikawa huyu mwanamke naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, wala hapakukuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani."
na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi, pamoja nasi nyumbani, isipokuwa.
Somebody say amen.
Amen.
Tufikie hapo kwanza. Maandiko inasema kukawa na wanawake wawili, na maandiko inasema wakaenda kwa mfalme Solomoni, na Biblia inasema walipoenda kwa Solomon, huyu mwanamke akaanza kueleza kile kilicho ndani ya moyo wake, kile kitu ambaye anajua kuhusu kile baraka yake, kuhusu mwanae. Jina la Yesu inuliwe. Maandiko inasema akaenda akamwambia, hey bwana wangu, mimi mwanamke nilikuwa na mwenzangu, lakini tulipokuwa na yeye tunalala pamoja, tunakaa pamoja, lakini kakukaa kwetu kuna tendo ambayo imetendeka, haijafurahisha moyo wangu, haijaweza kuinua imani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile huyu mwanamke anajaribu kufanya, anajaribu kutetea kilicho chake. Mara mingi kwa hii maandiko tunahubiri habari ya Solomoni, vile alitoa judgment na hekima, vile aliongea na hekima, vile alisaidia hawa, vile mwanamke alirejeshewa Mtoto mwanaye. Lakini kiini kabla huyu mwanamke kurejeshwa mtoto mwanaye, kile kitu iko ndani, alijua ni nini kilichoondolewa kwake. Praise the Lord.
Amen.
Alitambua kuna kitu kimeondolewa kwake. Na mara mingi katika maisha tunaisha maisha inaitwa bargaining life. You are not sure with what you are doing. You are not sure even with your salvation. You are not sure even the deliverance you are here today. Kama wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wako hapa leo mchana wa leo. Hata nabii atakuja kwa madhabahu, hata atamuuliza kwamba what is your problem? They are not sure. Hallelujah. Hataenda paka ushago na shida yake iko mashambani, mashida yake iko hapa Nairobi. Kule Messi iliingia ni wapi? Hapa. Huyu mwanamke alipoenda akamwambia, "Hey, bwana wangu, tazama." Ehe.
Na mwanamke mmoja akasema, "E bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa huyu mwanamke naye akazaa."
Point number 1. Ukitaka kuchukua kile kilicho chako, na tukubaliane leo, kilicho chako kama imeibiwa hauwezi kujirejeshea. Praise the Lord. Wewe ambao uko mgonjwa leo, kwa kupata uhai wako, kwa kupata nguvu zako, kwa kupata afya yako, lazima kuwe na daktari atakaye kudunga shindano na wewe upone. Jina la Yesu inuliwe. Kwa maanisha kwamba point number 1, kwa kupata kile kilicho chako lazima utambue yule mtu wa kukupokeleza. Kwa kupata kilicho chako lazima utambue yule mtu wa kukupokeleza ama mtu wa kukupokea, kupatia. Sio watu wote ambao watakupatia kile unataka. Sio daktari yote ambaye atakudunga shindano upone. Sio mhubiri yote ambaye atakuhubiria ukapata kwamba maisha yako imebadilika. Sio mhubiri yote atakuwekelea mkono maisha yako ibadilike. Purposely kwa maisha kuna mtu ambao huwa anakuanga ameandaliwa kwa ajili ya yale ambao anaopitia. Sasa shetani anapoingia kwa maisha ya mtu, number 1 nimesema atakuja na number 1A, anakuja na kitu inaitwa diversion. Ana divert the mind of the human being. Somebody say amen. Now once you are diverted, you live a life of guessing. Utaenda kanisa kwa kuguess. Hivyo ndio unaonanga wengine hata wakiombewa na mtumishi wa Bwana anamuombea, badala hata afungue macho ajiachilie kwa Bwana asema, "Oh Lord, here I am, deliver me." Anakondoa macho yake na anamwangalia hivi ni kama anataka kubageni naye, mbona why you are pray for me? Jina la Yesu inuliwe. Ama mjaona hiyo? Mpaka utapata kuhani anamwambia kwamba wewe usifunge macho, kwa sababu hajapokea mtu ule wa kumpokeleza kile ambao anataka. Sasa kuna mambo kama itatendeka. Kile ilisaidia huyu mwanamke, alitambua mtu ambaye anaweza kumrejeshea mwana ambao ameondolewa kwake. Jina la Yesu inuliwe. Alitambua na akawa na uhakika ndani yake kwamba hii kesi nikichukua niende kwa mfalme Solomani, ninajua kwamba kitarejeshwa kile ambao kimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitarejeshwa kile kimeibiwa ndani yangu. Sasa lazima sisi leo mchana wa leo tuwe na roho ya kutambua why I am here. Why I am here today. Praise the Lord. Why you are here today. Kwa nini haukuwa kwingine? Kwa nini hapo ulikuwa haikufanyika? Kwa nini ulikuwa hapo hiyo milango haikufunguka kwako? Praise the Lord. Kwa nini haikufunguka hapo?
Maana huenda kwamba ulikuwa hapo lakini ulikuwa katika hali ambayo inaitwa guessing work. Ulikuwa katika hali ya kuguessing. Ni kama nitapona, ni kama sitapona, ni kama ataniombea, ni kama ataniombea, ni kama nitachukua, ni kama sitachukua. 27 inasema hivi, verse 27, 3:27.
Ndipo mfalme akajibu akasema,
Ndipo mfalme akajibu akasema,
mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai,
mpe huyu mtoto, mpe huyu wa kwanza mtoto wake ule aliye hai.
aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Somebody say amen.
Amen.
Mfalme anasimama anasema, mpe huyu mwake aliye hai. Siku zote tunapotambua yule mtu wa kukupokeleza kitu chako, hata kupatia kile kimekufa, anakupatianga vitu ziko hai. Na siku zote you are connected with the wrong person. Leo hii tunahangaika kwa sababu we are be connected with the wrong people. Wanatupatia roho iliyokufa, wanatupatia baraka zilizokufa, baraka ambazo ziko hai. That wewe utapata leo watu wamekufa moyo, watu wamevunjika moyo kwa kutafuta Mungu, maana yule aliyokutana naye hakumpatia the original one. Hakumpatia the original one. What make you to be where you want as the time you have the original of what you want. But when you walk with a duplicate, hallelujah. Kuna watu ambao wanatembea na wokovu ambao iko duplicate, haiko lively. Somebody say amen. Haiko lively. Kile kitu ambao wanatafuta haiko live. Mwingine jana alikuwa anaongea ananiambia kwamba mtu wa Mungu, mimi ni kujaribu na jaribu tu hii maisha huko. Sasa wewe unajaribu ama you are sure? Hello somebody. You are here today, unajaribu ama you are sure what you want? Uko sure kile kitu unataka? Sasa huyu mwanamke alipotambua yule mtu ambao hakumpatia, mtu hakumpatie kilicho chake, maandiko inaniambia hakumpatia kimekufa, alimpatia kile kiko hai, alimpatia kile kitu ambao kesho yake inakuwa mzuri kuliko jana yake. Na mimi leo mchana wa leo, kwa roho ya madhabahu na neema ya Posowanda, ninataka nikuambia kwamba kuna kitu kilicho hai iko yako, wewe si wa duplicate. Na hiyo ndio nataka mimi na wewe tuchukue. Tuko tayari jameni? Patie sadaka makofi kama uko tayari. Jina la Yesu liinuliwe. We are not born to have the duplicate things. We are born, we are saved with Christ to have the original things. Tuwe na vitu ambao ziko hai, tuwe na wokovu iko hai, uwe na pesa ambao ziko hai, uwe na ndoa ambayo iko hai. Jina la Yesu liinuliwe. Uwe na familia ambayo you can celebrate for that family, not a duplicate family. Hallelujah. Sema hiyo ninakataa. Sema roho ya duplicate. Inua mikono kama unajua hutaki hiyo roho ya kisirani ndani ya maisha yako. Inua kama unasema roho ya duplicate kwa maisha yangu ninakataa kwa jina la Yesu. Patie Yesu sadaka kisirani kama unaamini uko kwa ndani ya nyumba ya Bwana. Sema amen. Lazima tukatae roho ya duplicate. Huyu mwanamke akajua hii sio yangu, hii sio yangu, hii imebadilishwa. Na akasimamia hiyo. Lakini kuna watu ambao hawezi simamia hiyo. Hata wakati mfalme anasema tuchukue mtoto tukatekate, lakini yeye akasimama na simamo akasema wacha mtoto aishi, maana najua kwamba this is mine. Hallelujah. Ni nini ambao hiyo ni yako, ambao unaona inaenda, wamekuja wanachukua. But we are here today, what it is belong to you to be for you. Somebody say amen.
Amen.
Ezekieli 7:25-26. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambao ni yetu iwe yetu. Biblia inasema hivi.
Kitabu kile cha Ezekieli 7:25. Uharibifu unakuja.
Soma tena.
Uharibifu unakuja.
Uharibifu inakuja.
Nao watatafuta amani.
Nao watatafuta amani.
Lakini haitapatikana.
Lakini haitapatikana. Jina la Yesu inuliwe.
Amen.
Uharibifu inakuja.
Lakini hawa watatafuta amani lakini hawatapata. Kwa sababu gani? Wanatafuta with the wrong direction, with the wrong connection. Somebody say amen.
Amen.
When you walk under to dynamic ile anga ambayo iko wrong, hata kama utakuwa na bidii kiasi gani, hata kama utakuwa na maombi kiasi gani, haitakuwa chako.
Amen.
Jina la Yesu inuliwe.
Amen.
Haitakuwa chako. Motizi yako ndani yako ikiwa wrong, haitakuwa chako. Maandiko inasema uharibifu inakuja.
Uharibifu unakuja.
Uharibifu inakuja.
Nao watatafuta amani.
Lakini hawa watatafuta amani, Lakini haitapatikana.
lakini haitapatikana. Madhara yatakuja juu ya madhara.
Madhara itakuja juu ya madhara.
Na habari ya shari juu ya habari ya shari.
Haleluya.
Nao watakwenda kwa nabii kutaka maono.
Lakini maandiko inasema wale ambao watakuwa na ufahamu. That why nimekuambia point number 2, kukuwa connected, kutambua huyu mtu ambao aliyebeba kile kitu unataka. Your original thing, your original thing, your original life, your original destiny. Kuna watu ambao wamebeba, kuna watu wa Mungu wamebeba, kuna manabii wa Bwana wamebeba. Lakini maandiko inasema iwapo watatafuta, uharibifu inakuja. Lakini wale ambao watatambua kuenda katika mikono ya manabii, kuna jawabu ya maisha yao. Na mimi leo nataka nikutangazie mchana wa leo, hiyo mguu umetoa kule umetoka, umepanda gari yako, umechukua fare yako, kule umefika leo, kuna nabii wa Mungu kwa madhabahu, na hiyo roho itakushukia ya kupokea kile liyo original ya maisha yako. Sema hiyo ni yangu ama sio yako? Ukiona mwenzako hata anaongea na kaa kilumilumi, unahama kwa hiyo kitu naenda kitu kingine, maana huenda naweza kukuweka roho ile ambayo ya kukakaa mtu ambaye amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pasa soma tena hiyo maandiko hajasikia. Ezekieli 7:25.
25. Uharibifu unakuja.
Uharibifu inakuja.
Nao watatafuta amani.
Nao watatafuta amani, Lakini haitapatikana.
lakini haitapatikana.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Uharibifu inakuja. Wapendwa Mungu, kama hatutalilia Mungu, wewe uko hapa, kama utakuwa na ile spirit ya Mungu kuconnect na mtu ambaye atakutoa hapo. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka nikuambie, kuhangaika utahangaika. Kuhangaishwa utahangaisha. Kuhangaishwa utahangaishwa. Halo.
Yes.
Kuhangaishwa utahangaishwa. Na hiyo ndio shetani anafanyanga. Ana make sure na kuconnect with the wrong person, with the wrong prophet, with the wrong somebody ambaye anakuombea, badala ya kuongeza na kupungua. Si tunaona deliverance hapa? Nilipowekelewa mkono hapo ndio chanzo mambo ilifanya nini? Iliharibika. Si tunaona deliverance hapa? Ama ni mimi ama si unaonanga kwa Rafa TV ukiwa hapo kwa nyumba? Kwa hivyo mchana wa leo kinaweza umbika kitu kipya, kinaweza umbika uhai, kinaweza umbika original what you want in your life. Hallelujah. Kinaweza umbika kile hicho original. It is not a duplicate. When you walk with a duplicate, you will live a life of struggling. Somebody say amen. When you walk with a duplicate, you'll walk with a life of rejection. You reject yourself. When you walk with a life of a duplicate, utatembea katika dimension ile ambayo ya kujikataa. Ya kujikataa. Hata nabii akikuja kuambia wewe utatoboa, unauliza kweli mimi nitaweza? Mimi. Bana unaona wewe kwako haiwezekani. Sema leo kwangu naenda na original. Sema na amen.
Amen.
Sema tunaenda na original. Semeni amen.
Amen.
Pale Yesu sadaka mako mazuri. Soma 26 pastor.
Mstari wa 26.
Hey.
Madhara yatakuja juu ya madhara.
Madhara yatakuja juu ya madhara.
Na habari ya shari juu ya habari ya shari.
Ehe.
Nao watakwenda kwa nabii kutaka maono.
Ehe.
Lakini hiyo sheria itampotea kuhani.
Ehe.
Na mashauri yatawapotea wazee.
Sasa hapa maandiko.
Inasema wataenda kwa kuhani kutafuta hiyo sheria, lakini hiyo sheria itapotea kwa kuhani. Why? Why? You can be here today, but our Father can anakuwa na desire akuombee uende upone, kidonda ipone, maisha ibadilike, fedha uwe nayo, lakini ndani yako haukuwa na maandalizi ya kutosha. Chochote nabii anakuja kufanya kazi juu yake, chochote baba yetu atakuja kukupatia mchana wa leo will depend, hallelujah, na ile matayarisho umeweka ndani ya moyo wako. Jina la Yesu inuliwe. Sasa maandiko inasema hata nabii ataongea, lakini neno haitafanyika, maana wale watu walikuwa with the wrong, walikuwa wrong, walichukua njia sio hiyo. Maana kuna watu hapa hata atakuja kukuuliza, mbona naona damu kwa mkono? Haleluya. Wewe maisha ni yako, wewe ndio ulifanya, wewe ndio ulihusika, bado unatuuliza sema mimi ni hii na hii na hii na hii. Anga haifunguke, maisha ifunguliwe. That unapata hata nabii akikuja haitendeki, haifunguki, haifanyiki, maana bado ndani yako kuna shaka. Maandiko inasema mtu wa shaka ni kama wingu la bahari inayopeperushwa huku na huku, haina mwelekeo. Mtu wa shaka, mtu wa nia mbili. Uko hapa bado unasema niseme TV itaniona, niseme bado watu wataniona, niseme bado watu watajua siri yangu. Hiyo siri wakati utafungua, ndiyo milango ya uponyaji wako itapatikana kwa maisha yako. Patie sadaka makuu mazuri kama unaamini mchana wa leo. Jina la Yesu inuliwe. Mtu wa nia mbili, maandiko inasema ni kama wingu ya bahari inayopeperushwa huku na huku, haina mwelekeo. Sasa kuna watu ambao wanapeperushwa, wanapeperushwa, wanapeperushwa. Biblia inasema hivi,
Yakobo 1:6.
Yakobo 1:6.
Ila naombe kwa imani pasipo shaka yote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari.
Maandiko inasema maana mwenye shaka na kama wingu la bahari huwa inachukuliwa na upepo, huwa inapeperushwa huku na huku.
Ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo, na kupeperushwa huku na huku. Amen.
Jina la Yesu inuliwe.
Amen.
Sasa huyu nabii akikuja, baba akikuja, akipata roho yako bado kuna nia mbili, anapata spirit yako bado kuna mwingine anaishi. Hata akisema touch haitendeki. Sema hata nilienda kwa nabii Apostle Wanda sikupata kitu, nilienda kwa manabii. Wewe kazi yako ni kuhesabu mahubiri, wahubiri Kenya mzima, kwa sababu ndani yako bado kuna shaka. Sema leo. Naona unaongea kama wewe hutaki kutoka hapo. Sema leo. Wewe roho ya shaka. Sioni mtu kama anajiongelelea. Ay. Sema leo.
Leo.
Wewe roho ya shaka.
Wewe roho ya shaka.
Unayekaa ndani yangu.
Unayekaa ndani yangu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ninakukataa.
Ninakukataa.
Roho ya roho moja.
Roho ya
Roho ya roho moja.
Roho ya roho moja.
Ya nia moja.
Ya nia moja.
Ya kuchukua.
Ya kuchukua.
Ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu hiyo roho.
Amen.
Semeni amen. Hiyo roho ingie ya kuamini leo ya nia moja, sio nia mbili. Wewe usipeperushe mchana leo, hata kikuja kwako kuongea na wewe usikubali kupeperushwa, usikubali kuchukuliwa na maneno mengine, usikubali jirani yako ataongea nini, usikubali jirani watakuongea leo, watanyamaza na wewe utapona. Afadhali waongee na wewe umepona.
Amen.
Afadhali wakuseme na wewe umepona. Afadhali wakusengenya. Ati unaona ule mama anapita kwa barabara, ati kuna wanawake watano. Maandiko inasema, haleluya, huyu mwanamke in the book of John 4, hallelujah, jina la Yesu inuliwe, akakutana na Yesu. Maandiko inasema yeye hakuona shaka ndani yake. Yesu alipomuuliza uko na wanaume wangapi ndani ya nyumba yako, na akamwambia wewe umejua, hata wewe sio peke yake.
Amen.
Biblia inasema hivi,
Yohana Mtakatifu 4:17.
Hey.
Yule mwanamke akajibu akasema,
Yule mwanamke akajibu akasema, Sina mume.
sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano,
Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, maana umekuwa na wanaume watano, na hata uliye nayo sasa Sio mwana.
naye uliye naye sasa, siye mume wako.
Unaona huyu mwanamke Yesu alipomwambia habari yake, na yeye akavunjika, akasema, oh Lord, here I am, deliver me. Ni mchana wa leo Mungu anatafuta Mtu ambaye atasema, oh Lord, take over.
Amen.
I surrender my war. I surrender today.
Amen.
Take over. Hello somebody.
Amen.
Sema hapo.
Hapo.
Hiyo roho ya shaka toka ndani yangu.
Hiyo roho ya shaka Toka ndani yangu.
Patie sadaka makofi ya kisirani jameni na vigelegele kama unaamini ndani ya nyumba ya Bwana. Hallelujah.
Amen.
Hello. Jina la Yesu inuliwe. Kuna mtu tuko pamoja mchana wa leo. Kwa hivyo masaa ni masaa kuchukua kilicho chetu. Somebody say amen. Sema ninaichukua. We kama hutaki kuchukua, mimi Reverend Mark ninaichukua kwa jina la Yesu.
Naichukua. Naichukua.
Yeah. The book of Psalms 47, 74 verse 9. Psalms 74 verse 9. Biblia inasema hivi.
Kitabu kile cha Zaburi 74 mstari wa 9. Maandiko inasema hivi.
Inasema hivi.
Hatuzioni ishara zetu.
Hatuoni ishara zetu.
Wala sasa hakuna nabii.
Wala hakuna nabii.
Wala kwetu hakuna ajuae.
Wala hakuna mtu ajuae.
Hata lini.
Sasa hawa ni watu ambao wanataka kujua, lakini hawana mtu ambao wanaweza kuambia yatosha mateso mnaopitia. Hao watu ambao wanataka kujua ni wapi ambao tunataka kupitia, lakini hawana nabii wa kuwasaidia. Lakini mchana wa leo nakuja nikuambia kuna nabii kwa madhabahu ambaye atakuambia yanatosha. Aye, sema kuna nabii wa kuongea na mimi leo.
Kuna nabii Wa kuongea na mimi leo.
Patie sadaka maana nabii yuko. Hawakuwa na mtu. Hawakuwa na mtu angewashauri, hawakuwa na mtu angewatia nguvu, hawakuwa na mtu ambao wa kuambia yatosha yale ambayo mnapitia. That why maandiko inasema Bwana akawaambia mliozunguka mlima yatosha. Na nabii Apostle Wanda yuko hapa akuambie leo yanatosha, leo yanatosha, leo yanafanya nini? Yanatosha. Are you believing?
Amen.
Are you ready?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Hello.
Amen.
Tuko tayari? Siku moja nilikuja kwa nabii akaniambia anatosha. Nilikuja hapa. Hello.
Amen.
Nilikuja kanisa ya zamani hapa, hapa hapa. Ilikuwa hapa. I remember hata nilikuwa nimekaa hapa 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 hapa. Maana madhabahu ilikuwa hapa kutoka hapa. Sikuwa mbali, nilikuwa nimekaa hapa. Kuna mambo ambayo unaweza kutana nayo kwa maisha yako. Unahitaji mtu wa kusimama kuambia hiyo hali yatosha. Sasa nilipokuwa nimekaa hapa, kiatu ilikuwa imechapa. My friend, unaweza chapwa makofi hivi kwa anga. Hallelujah. Na hiyo makofi umechapwa na maadui na maroho ya kuzimu. Unahitaji tu mtu ambao anaweza kusimama sema, mwanangu yatosha.
Amen.
Mwanangu masaa ya kutoka. Mwanangu ni masaa ya kupokea.
Amen.
Neno la nabii akaniambia, nikamwambia nilipopiga magoti hapo. Sasa mimi ni pastor. Sometimes mapasta tunapitia. Anyway, Mungu atuonee huruma. Ukitaka mtu wa kuvumilia ni pastor. Hata kama anapigwa na mapepo, ananyongwa, naota kama anakimbizwa. Unajua nilikuwa naotaka nimeenda mlimani kufunga. Na niko Katoloni nimeenda kufunga. Nilikuwa naambia watu kule Makueni, tulikuwa mazishi, walicheka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeenda nikaomba mtoto wa mama, nikajikaza, ninabomoa, navunja, nabomoa, navunja, naweka, natoa, nangoa, napanda. Usiku ikifika badala nipande, naona natembea kwa barabara niko uchi. Ai! Yaani maombi yote ni maombi ya Katoloni mzima. Kile maono naweza pata tu niko uchi. Surely. Nikajishika kichwa, kwani kumeendaje? Alafu badala nijue maisha inaanza kwa roho, Mungu labda ajaribu kunifunulia kile iko ndani, sababu mimi ni mjinga na mimi sijielewi, bado narudi nangoa napanda, nangoa napanda. Kumbe hii level ambayo sasa niko nahitaji mtu ambao wa kusimama kuanga, aniambie yanatosha.
Amen.
Hiyo mapito yanatosha, hiyo mateso yanatosha, hiyo kuonewa yanatosha.
Kumbukumbu la Torati 2:2.
Inasema hivi.
Bwana akanena akaniambia.
Bwana akanena akaniambia.
Mlivyozunguka mlima huu.
Mliozunguka mlima huu Vyatosha.
Vyatosha.
Somebody say amen. Ni nani ataambia maisha?
Amen.
Hii maisha lazima uwe na mtu ambaye anakuambia yatosha. Vile wanaenda kwa waganga wanapanda yao, na unapata mtu wa Mungu anasimama katika anga na mamlaka za mbinguni anakuambia yanatosha.
Tosha.
Leo hata Nilisema nitavaa hii koti nilipewa na baba yangu. Sipatie makofi mazuri. Nilisema sema amen. Hii nilipewa na baba yangu. Akaniambia mwana, kuna siku haki Mungu huyu ni mzuri. Semeni amen. Sema Mungu ni mzuri. Sema chukua kabla hawajachukua.
Chukua. Kabla hawajachukua.
Sema chukua.
Chukua.
Gusa jirani yako mwambie chukua kabla hawajachukua.
Chukua. Kabla hawajachukua.
Semeni amen.
Amen.
Sasa walijua siku moja nitavaa koti kama hii ya nabii. Sasa wako wanataka nivae hiyo. Nikawa kwa ibada hapa, akaambia Reverend Mark, pokea roho. Hello.
Yes.
Sema na mimi leo.
Na mimi leo.
Kama mimi nilichukua koti life, lakini wewe unachukua koti ya kiroho leo.
Amen.
Pokea hiyo koti ya kiroho ya baba yetu leo.
Amen.
Semeni amen. Kuna koti ya kiroho leo amebeba. Amebeba tu ya mtu tu hapa. Amebeba kitu kwa roho yake. Ya Reverend Mark ilikuja physical na spiritual, lakini wewe yako leo kuna ile amebeba kwa roho. Akuletee mcha. Uko tayari kuchukua?
Ndio.
Are you ready?
Yes.
Uliza jirani yako, are you ready?
Are you ready?
Hello. Semeni amen.
Amen.
Nikakuja hapa, viatu imechapwa, imetoboka. Viatu imetoboka. Halafu kisirani mmoja, hata hiyo siku nililani hiyo siku. Na hiyo siku kama hiyo isirudie kwa maisha yangu. Nimekaa hivi, lakini nyuma yangu ni mtu nilimwambia deliverance siku moja. Nikasema kwisha Yesu, mimi nimeisha. Sasa siwezi. Baba anasema piga magoti, nipigie wapi? Na huku kuna sema leo ninatoka hapo.
Leo ninatoka hapo.
Semeni amen.
Amen.
Huyu Mungu wa baba kuna mahali amenitoa. Na that why leo ananiambia Reverend Mark, ukiona nasimama kwa madhabahu kuna kitu kwa anga.
Amen.
Hallelujah. Semeni amen.
Amen.
Uliza jirani yako waonaje? Uliza yeye tena unaonaje? Semeni amen.
Amen.
Second point. Luke 10 verse 30 to 35. Kwa nini si mwingine mbali ni yeye? Kwa nini leo uko kwa ibada ya leo mbali sio uendi kwa ibada ya mwingine? Kwa nini leo uko Christ Gospel Chapel hauko kwingine? Maana huwezi niambia leo Nabii Apostle Wanda Kenya mzima ndiye ako na ibada. Uongo, si ni ukweli? Ha? Ukweli uongo? Si ni ukweli? Si kuna makanisa ziko nayo? Ziko na ibada leo. Sasa hiyo swali ya pili, kwa nini sio mwingine? Kwa nini sio wengine mbali ni yeye umejipatikana kwake? Kwa hivyo everything happen with that. Everything happen with that When you take advantage of that reason, that reason bring healing, healing.
Reason.
Hallelujah.
Luka Mtakatifu 10:35.
Inasema hivi.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2.
Akampa mwenye nyumba ya wageni.
Akapatia nyumba ya wageni.
Akisema, mtunze huyu.
Akasema, Mtunze huyu.
Na chochote utakachogharimiwa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Nisome 30.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2.
Juu yake hapo 20 something hapo. 20, 28.
Mstari wa 28.
10 28.
Akamwambia, umejibu vyema. Fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai yake akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kuna Msamaria mwema. Kuna mtu ambao maandiko inasema kwamba siku moja aliposhuka akakutana na watu wauaji, akakutana na wakora. Maandiko inasema kwamba huyu jamaa aliposhuka, alipokutana na wakora, Biblia inasema katika kupigwa na wakora alikutana na with a different three people. Somebody say amen. Alikutana na watu tofauti watatu. Maandiko inasema ya kwanza akakutana na mchungaji, wa pili akakutana na ule mfarisayo, yule mwenye ambaye alikuwa anapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu akakutana na mtu ambao Alikuwa tajiri. Yule wa kwanza hakumsaidia, yule wa pili hakumsaidia, kumbe huyu wa tatu alikuwa na msaada wake. Ni kumaanisha kwamba maisha ya mwanadamu haibebwangi na watu wote. Haleluya. Kupona kwako sio wachungaji wote watakuweke. Hata Belina atatoka kule Amerika akuje na utapona. Lakini kwa nabii Apostle Wanda kuna roho ndani ya baba yetu. Ukikuja na ukuje na imani na ujue ni yeye, utapokea. Pale sadaka mako mazuri.
Amen.
Ehe.
31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona kwa nini ni leo uko hapa? That's the second question. Why today you are here? You are here. Kwa nini huyu mtu hakusaidiwa na wa kwanza na wa pili, akasaidiwa na watatu? Kumaanisha kwamba hiyo miguu yako umeng'atang'ata, umeingia hapa, huyo watatu, huenda kuna mhubiri wa kwanza ulikuwa kwake, wa pili akakutolea unabii, haukuona, lakini kwa nabii wa Mungu leo umeingia ni watatu. Mimi nataka niongee na wewe hapo umeketi kwa kiti yako, leo utapata kilicho chako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana huyu mtu hakupata tu mtu tu ambao hakumweza kumuinua, akapata mtu akamweka kalala vizuri. Leo kuna wengine mtalala vizuri kwa jina la Yesu. Mnakuwa mnalala vibaya, lakini mchana wa leo kwa maombi ya madhabahu utaenda ulale vizuri. Pokea hiyo roho ambayo iko kwenye madhabahu. Somebody say amen. Hallelujah.
Amen.
Sema ninaenda Matthew 17 verse 10 because of time. Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema hapa, wanauliza kwa nini yapasa huyu Elia kuja wa kwanza.
Mathayo Mtakatifu.
Si kumaanisha kwamba sio wote ambao huwa wanapokeanga kwa kila wakati. Somebody say amen.
Amen.
Sio watu wote ambao wanapokea kwa kila wakati moja. Biblia inasema hivi.
Mathayo Mtakatifu 17:10. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Na akajibu akamwambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye anatengeneza yote.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini sio ule mwingine? That is point number 2. Kwa nini ni nabii Apostle Wanda umekuja kwake? Mungu ameinua nabii katika Riverside, akamtengenezea njia kwa sababu anajua kwamba katika hii mji kuna watu wagonjwa, kuna watu ambao wanaumia, kuna watu ambao wameachwa, kuna watu ambao wamevunjika moyo. Maandiko inauliza, wakauliza Yesu, kwa nini imepasa nabii Apostle Wanda kukuwa wa kwanza kukufikia kwa maisha yako? Kuna mapepo hata ukitoka hapa wanajiuliza kwa nini umeingia kwa hii mafuta. Maandiko inasema, neno inasema, Bwana anawaambia, maana huyu mtu yanapasa awe wa kwanza kwa maisha yako ili atengeneze njia. Kuna watu hawana njia hapa.
Amen.
Na leo tukitoka hapa, hii neema ambayo ilitembea kwa Elia, maandiko inasema kama vile Mungu wa wakati ule ndio wakati huu, na wewe pokea hiyo Mungu wa wakati huu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio wote wanatengeneza njia, but kuna purpose wale ambao wakutupatia njia. Sasa nabii leo anatupatia njia.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Kuna njia yake atakupatia leo kwa jina la Yesu.
Amen. Eliya yuaja kwanza, maana anatengeneza yote.
Semeni amen.
Amen.
Point number 3 because of time. Deuteronomy 7 verse 17 verse 10. Jeremiah 7 verse 23. Kuchukua ni kuamini na kufanyisha kazi. Kuchukua ni kuamini na kufanyisha kazi. Sasa leo kuna watu tutachukua. Somebody say amen. Kuchukua ni kufanyisha kazi kile kitu amekupokeleza. Kuna watu ambao hapa tunaenda kupokelezwa vitu. Somebody say amen.
Sasa ukipokelezwa leo kijiti, jaribu hiyo kijiti. Siku moja Pastor Susan, niliambiwa na baba Reverend Mark, na mimi huwa nikisimama kwa madhabahu sasa hivi, akaniambia Reverend Mark, mambo nyingine usipojifinyilia hautachukua. Na wewe nakwambia hapo kwa kiti, mpendo wa Mungu, mambo nyingine pasipo kujifinyilia hauta. Kwani umekuja ibada kwa kupenda? Pesa zimejaa kwa mfuko ya kuharibu kwa barabara, si ni kujifinyilia? Basi sasa kuna mambo ingine pasipo kujifinyilia utachukua. Ehe.
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy 17:10.
17 mstari wa 10. Nawe fanya sawasawa na hukumu watakao kuonyesha mahali hapo.
Wewe fanya sawasawa na hukumu atakao kuonyesha.
Na mahali atakapochagua Bwana.
Ehe.
Nawe tunza kufanya kwa mfano kwa yote wana.
Sasa tunapotoka hapa mchana wa leo, kuna maagizo ambayo Bwana ameweka kwa kinywa cha nabii. Kuna neema ambao si ya kawaida Mungu ameweka kwake. Sababu umekuja kutafuta leo, kwa sababu umekuja kuvunjika chini ya mafuta. Na wewe nakusihi mwana wa Mungu leo mchana kama huu, isiwe ya kwamba itakuwa historia, nilikuwa Christ Gospel Chapel, ulitoka na nini? Ni nini huyo mnabii wa Mungu alikupatia? Ilibadilisha nini kwa maisha yako? Hiyo sometimes mambo kama hayo, kiu ile nilikuanga nayo, nakuja nakaa hapo chini na every open heaven niko hapa, ibada ya deliverance niko hapa, ninakaa hapa siku zote, akiwa kwa maombi niko hapa. Hiyo kiwa hata akiwa kwa life, kama sijasikia ni nini amesema, hiyo roho nasikia nataka kuchukua, nataka kuchukua. Leo alisema nini? Hata jana nilikuwa na ibada usiku nikasikia anasema nataka kuchukua. Leo mchana wa leo, kama utakubali kuchukua kile ambao nabii amepewa, hata kama watasema utatoboa, utaenda na ile neno ambayo amekupatia kwa roho yako.
Amen.
Somebody say amen. Na hapo ndio shetani anaangalia, ulikuwa kwa ibada, ulichukua nini? Sasa hapo ndipo anasema kwa Deuteronomy, fanya sawa sawa kulingana na neno atakapokuagiza yale ambayo atakushauri, chukua. Sasa hapa ndio tunanyemela. Tukiwa hapo nasema amen, I receive. Lakini ukitoka hapo umepigwa kofi na huyo mwadui wako, huyo mganga, huyo amekupiga. Leo na kuombea kwa Mungu, huyo mganga asikupige kofi, hiyo roho ya kusahau isikupige kofi. Kila nakupatia uende naye paka kwa nyumba, paka kwa watoto wako, paka kwa biashara yako, paka kwa ndoa yako, paka kwa huduma yako, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema naenda mbali.
Naenda mbali.
Jeremiah 7:23.
Lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu,
Hey. Sikilizeni sauti yangu,
nami nitakuwa Mungu wenu,
nami nitakuwa Mungu wenyu, na nyinyi mtakuwa watu wangu.
nanyi mtakuwa watu wangu. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Hallelujah. Inua mikono, sema naenda mbali. Inua mikono yako juu kama unasema Bwana Yesu, na mimi ni mchana wa leo, kwa neema ya hii madhabahu, kwa kujiunganisha na hii madhabahu, ninaenda mbali.
Bwana Yesu, na mimi mchana wa leo, kwa neema ya hii madhabahu, kwa kujiunganisha na hii madhabahu, naenda mbali.
Na nitakapotoka hapa, najiwekea ndani yangu, ninachukua kile kilicho changu, na sitanyang'anywa kwa jina la Yesu.
Na nitakapotoka hapa, najiwekea ndani yangu, ninachukua kile kilicho changu, na sitanyang'anywa Kwa jina la Yesu.
Sitapigwa makofi na ule adui wangu, Sitaisahau hiyo neno ya leo, ya kwa jina la Yesu.
Sitapigwa makofi na yule adui wangu. Sitaisahau hiyo neno ya leo, Kwa jina la Yesu.
Patie Yesu sadaka makofi mazuri. Hallelujah. Semeni amen. Sema maisha ya kwenda mbele sio ya shetani, bali ni yangu.
Maisha ya kwenda mbele sio ya shetani, Bali ni yangu.
Semeni amen.
Amen.
Vitu hizi tatu nitaje. Vitu hizi tatu nitaje kwako. Vitu za kuchukua leo mchana wa leo. Number 1. Neno ya kesho yako. Baba akikuja hapa anaenda kupewa neno ya kesho yako. Huenda wengine ataongea na wewe leo, ataongea na neno yake haitafanyika kazi kwako leo. Lakini kesho ukichukua Itaenda kufanya kazi kwako. Jisemee amen. Kwa hivyo baba anapokuja kwa madhabahu mchana wa leo, naishi kwa anga, Bwana amempatia neno ya kesho yako. Hallelujah. Praise the Lord. Hapo utaenda ujisomea hapo kwa nyumbani John 8 verse 47. First waraka wa kwanza John 4 verse 6. Ukiwa nyumbani utajisomea because of time. Na Bwana anajua atakubariki. John 8 verse 47. Waraka wa kwanza wa John 4 verse 6. Na Bwana atakubariki. Second point, anapokuja kwa madhabahu, kufungua kile kilichofungwa. Leo mchana wa leo anapokuja, kuna kitu ilifungwa kwa maisha yako. Kuna watu ambao waliapa, kuna watu ambao walifanya kiapo ya kwamba wewe hautakuja kufanyika, wewe hautafika, wewe hautaona. Lakini baba anapokuja kwenye madhabahu anakuja kufungua kilichokuwa kimefungwa. Kwa hivyo uwe tayari, ujiwekee kwa roho yako, mimi hapa jiite kama mkutano hapa, ninaona hii ilifungwa kwa maisha yangu. Somebody say amen. Mimi hii inanikataanga, hii sipatani nayo. Sasa anakuja mchana wa leo kufungua kile kilichofungwa kwa maisha yako. Sema hiyo ni yangu. Pale hiyo sadaka makofi mazuri. Hallelujah. Namba 3 tena ya mwisho. Hallelujah. The book of John 11:46, 40, 43. Hiyo ya mwisho. Ni neno ambayo ya kutoka, kutoa kile kilichowekwa. Anakuja na neno ambao kutoa kilichowekwa. Somebody say amen. Maandiko inasema katika John, Yesu, Lazarus aliwekwa. Yesu anapokuja kwa Lazarus ananena neno, ile neno anaongea inaingia kwa Baba mbinguni, inakuja inatoa Lazarus kwa kaburi, anainuka. Naye Apostle Wanda mchana wa leo, baba wa madhabahu akikuja, kuna neno ambaye atanena, itatoa kilichowekwa kiondolewe pale na kiinuke.
Amen.
Kama maisha ilizikwa, itaondoka kwa kaburi, iinuke juu, iweze kupaa, iweze kuwa ya faida.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, msomaji wangu.
Yohana Mtakatifu 11:43. Naye kisha kusema hayo,
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Amen.
Hallelujah. Soma tena, sikia hiyo neno.
Naye kisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naye akisha kusema hayo, akalia na sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Somebody say amen.
Amen.
Yesu anasimama kwa mwanya kutoa maisha ambayo ilikuwa imezikwa. Kuna watu ambao wanaota wamezikwa. Kuna watu ambao wanaota wameachwa. Kuna watu ambao wanaona maisha imekataa. Lakini Baba anapokuja kwa madhabahu, anakuja kuinua kile ambao kilizikwa kifufuke ndani ya maisha. Kazi ya Yesu ni kuinua, na kazi ya Apostle Wanda ni kuinua. Kama kuna mtu atainuliwa, kama kuna mtu ako tayari atainuliwa.
Amen.
Are you ready kuinuliwa?
Yes.
Hello? Mko tayari kuinuliwa na hiyo neema? Mimi sioni kama kuna mtu ako tayari. Ninauliza hivi, mchana wa leo kuna mtu ambaye ako tayari kuinuliwa na hiyo neema?
Ndio. Yes.
Hayeye, kuna wengine ni kama walirogwa na bado wale waliwaroga wamewafuata kama paka kwa ibada. Hata ukimwambia inua mikono kama unaamini, anakondoa macho yake kondo kondo, analeta kisirani paka kwa ibada. Ambie jirani yako acha hiyo kisirani hapa. Somebody say amen. Ni vibaya unarogwa paka na mchawi ndani ya ibada. Na hii mafuta yote ya Christ Gospel Chapel. Shalala. Halo. Ni vibaya sana. Yaani ameroga paka mdomo. Ukiinua midomo hivi ni kama unaona watakusikia. Unasema wacha ninyamazie hapa, Mungu ndiye unajua. Kuna mahali paka uinue kinywa ndio wasikie wakuachilie. Sema ninatoka hapa. Sema amen. Ongezea hiyo sadaka makofi ya imani kwa mbinguni. Hiyo makofi haitoshi. Inulia Bwana Yesu makofi ya juu jameni. Sema oh yes.
Oh yes.
Can you say oh yes?
Oh yes.
Leo tunawafanya nini? Tunatoka. Lazaro toka.
Toka.
Lazaro toka.
Toka.
Lazaro Toka.
Toka.
Sema na mimi natoka.
Amen.
Pale hiyo sadaka makao mazuri jamani. Lazima tutoke leo. Ni nani alisema tutatoka? Ni nani huyo? Leo Reverend Mark amevaa koti ya nabii kwa madhabahu. Ni nani huyo? Haleluya. Anatembea kwa barabara, anasikia kama kuna apasue hiyo barabara. Na hata wewe ukitoka hapo unatoka na roho kubwa. Unasikia upasue hao. Wajuaje? Haleluya. Tunaenda mashambani tunawastua. Tuambie Yesu ametenda. Somebody say amen. Hiyo ndio madhabahu, hiyo ndio roho ya Christ Gospel Chapel. Sio ya kukwama, ni ya kuenda na kuenda. Ukitolewa ni kuenda, ukitolewa ni kuenda, ukitolewa ni kuenda. Na wewe leo ukitolewa ni kuenda.
Amen.
Pale hiyo sadaka mako mazuri. Simama kwa miguu yako. Sema amen. Leo ukitolewa na tukuenda. Ukitolewa ni kuenda. Ni kuenda. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukitoka ni kwenda. Leo tukitoka kuna kurudi hapo. Na nataka kujiwekea kwa roho yako, leo tunaenda viwango vingine. Inua mikono lako kama waimbaji wacheza vyombo wako hapo watusaidie. Inua mikono lako, anza kuinua, mwambie Bwana, nachukua kilicho changu.
Damu na mwili wa Yesu imekuwa ngome ya kuvunja nguvu za giza kila wakati tunapoishiriki ibada ya meza ya Bwana kanisani Christ.